Ni kikao cha takriban masaa 3 ambacho kimekaliwa katika mpaka huu wa Holili ambao unazikutanisha uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na viongozi kutokea upande wa Kenya, hasa katika wilaya ya Taveta ambayo imepakana na wilaya ya Rombo. Viongozi hao kwa pamoja wamekutana kujadili namna bora ya kuweza kupata ufumbuzi wa wafanyabiashara wa pande zote mbili, kwa maana ya Tanzania na Kenya, namna ya kuweza kufanya biashara zao bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Hili limetokea baada ya kutokea kwa msuguano ama mvutano baina ya waendesha pikipiki pamoja na uongozi wa serikali ya Kenya, hasa katika eneo la Taveta, baada ya Watanzania hasa vijana waendesha pikipiki takriban 15 kushikiliwa, ambapo 8 tayari wamekwisha toka, lakini 7 wanaendelea kushikiliwa kutokana na kushindwa kukidhi vigezo vya kupata dhamana, hasa ya kuwa na shilingi 50,000 ya Kenya ambayo ni sawa na takriban shilingi milioni 1 za Kitanzania. Hivi leo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wakiongozana na wakuu wa wilaya takriban 4, ikiwa ni pamoja na wilaya ya Moshi, wilaya ya Rombo pamoja na wilaya ya Mwanga, wamekutana katika eneo hili na wanatoka katika kikao hichi na kuja na mazimio kama ambavyo mkuu wa mkoa anaainisha.
Sasa kwa swala lile la wenzetu wale 15, hasa wale 7, kwa sababu 8 wametoka baada ya kumudu zile faini. Tumelizungumza hilo na ndio lilikuwa ajenda yetu kuu, pamoja na kwamba tumezungumza na masuala mengine mengi ya mwingiliano kati yetu wawili kwa ajili ya faida ya kila mmoja. Isionekane kwamba watu wamefunga mpaka lakini upande mmoja ni kama unatumiwa tu, unaweza kuingia utakavyo, ukafanya shughuli zako utakavyo, ukatoka utakavyo. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama dampo tu, kila mtu anaingia atakavyo na anatoka anavyotaka yeye. Hilo nalo tumesema hapana. Kama kuna matatizo yanayosababisha watu kuto kuingiliana sasa hivi, huo utaratibu wa kuto kuingiliana utunzwe pande zote mbili. Utaratibu wa mtu kuonekana na kibali uonekane pande zote mbili, maana hata wenzetu wakiingia upande huu hawana hicho kibali, na wenyewe wachukuliwe kama wahalifu kuliko ambavyo tumekuwa tukichukulia sasa. Na hatua zingine zote za kisheria zitumike bila kujichukulia sheria mkononi. Hilo litakuwa ni kosa la pili. Endapo mgeni ameingia bila utaratibu, alafu na sisi tunaanza kumshughulikia bila utaratibu kwa kujichukulia sheria mkononi, labda kuamua kumpiga mtu au nini. Wewe ukimkamata mtu unahisi ni mhalifu, mjulishe polisi, mpeleke mahali panapostahili. Polisi asipofanya kazi yake, tuletee taarifa kwamba sisi tulikamata mhalifu tukampeleka mahali anapohusika, polisi hawakufanya kazi yao, au mtumishi fulani wa umma hakufanya kazi yake. Katika hilo, kamati hizi mbili pamoja na sisi wote tuliohudhuria tumeyajadili haya mambo vizuri na tumekubaliana kuweka utaratibu ambao unafaa. Madisi wataendelea na kazi hiyo ya kuratibu uendeshaji wa shughuli zetu za mpakani, namna ya kuingia na kutoka upande wa Kenya, namna ya kuingia na kutoka upande wa Tanzania bila kuingizana hasara. Sawa ndugu zangu, tunaelewana katika hilo. Kuhusiana na wenzetu wale 7 ambao bado hawajatoka, tumemuomba Mheshimiwa DC wa Taveta awasiliane na mwendesha mashtaka wao kuona uwezekano wa wale ndugu zetu kuachiwa bila masharti. Wale 7 waliobakia. Kwa sababu gani? Makosa niliyoyaona mimi ni makosa ya mazoea zaidi kuliko makosa ya kihalifu. Wale wamefanya makosa ya kimazoea, huwa tunaingia Kenya, napeleka mtu na arudi. Sasa siku hiyo wameingia, wameshusha walichopeleka, wakakamatwa. Wanakamatwa katika mazingira ambayo hawakuwa wamejiandaa. Hawana hivyo vibali vya kuingia na wala hawakuwa wamevaa barakoa. Barakoa peke yake unatozwa fedha za Kenya 30,000. Ni fedha nyingi sana kwa hela ya Tanzania. Hata kwa hela ya Kenya bado ni nyingi. Ni hela kubwa tu hiyo. Kwa hiyo kosa la kwanza ni hilo la 30,000. Kosa la pili 20,000. Wengine wamemudu, wengine hawakumudu. Wale ambao hawajamudu, wale 7, tumemuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Taveta aongee na mamlaka inayohusika na uendeshaji mashtaka, wale ndugu zetu waachiwe bila masharti. Taarifa hiyo nitaipata baadaye usiku leo, kwa sababu mpaka arudi nyumbani afanye mawasiliano na huyo mwenzake aseme inawezekana ama haiwezekani. Tukisikia haiwezekani, ndio maana hichi kikao nimeahirisha, sijakifunga. Tukijua haiwezekani, tutajua hatua ya pili ya kuchukua, kwa sababu tunaona kama mazingira ya mahusiano ya aina hii yanaanza kuleta uhasama usio na sababu kati yetu wawili. Ni kweli usiopingika, ndugu zetu wanafikiri sisi kila kitu chetu kinapatikana bure na kila kitu chao kinapatikana kwa gharama. Yaani vyao vina thamani, vya kwetu havina thamani.
Watu wao wana thamani, sisi hatuna thamani. Hilo nalo mimi nimewaambia wazi kwamba hatutalivumilia tena. Kama tulivumilia nyuma, tulivumilia kwa vigezo vya nyuma. Vigezo vya sasa hatutavumilia tena. Kwa hiyo kama tunaweka sheria, kama tunaweka utaratibu, utumike pande zote na utumike vizuri na umfaidishe kila mtu. Kuna maeneo mengi sana sisi hizi nchi mbili tunategemeana. Isionekane kama vile ni upande mmoja unategemea upande mwingine. Sisi tunategemeana sana. Kwa biashara za viwandani watu wanachukua bidhaa huku. Kwa biashara za chakula na nini watu wanachukua bidhaa upande wa pili. Kwa hiyo swala la kwanza, wenzetu wale saba tupate msimamo. Wanatoka na wanatokaje? Kuna masuala marefu hapa, lingine likazungumzwa kwamba labda wakate rufaa kule waliko. Sawa, wanaweza kukata rufaa. Haya, utaleta mawakili wa Tanzania wawili labda waende wawekwe karantini siku 14, kesi inaendaje? Kwa hiyo mimi nimewaambia kama inabidi watu wetu waletwe huko walikopelekwa, tufanye mahakama ya wazi hapa kama inabidi. Kama lile la kwanza la kuwaachia bila masharti litashindikana. Hilo litaamua mambo mengi sana viongozi. Tumezungumza na tumekubaliana kwamba hawa wakitoka pengine huu mzizi wa fitna utaisha kama sio utakatika.
Hatua hii kwa kweli iliyofikiwa leo, kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mimi nimemwalika makusudi ili kwamba tuweze kuwa na madisi zaidi ya mmoja kutokana na kwamba mipaka haiko Rombo tu. Licha ya kwamba Rombo ndio eneo kubwa, lakini ziko sehemu chache Mwanga pia na Moshi na hata Same kidogo. Hatua hii ni nzuri kwa sababu moja. Kwanza tumeshakubaliana kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba wale watakaokuwa wanavuka mipaka kwa sasa hivi badala ya kukamatwa na kuwekwa lock up na mahakamani, tumekubaliana kwamba warudishwe. Yaani akishashikwa amevuka kule kijana arudishwe tu akiwa mzima kama alivyo, alafu sisi tutashughulika naye katika kumpa elimu. Hilo ni jambo kubwa sana. La pili ni wale ambao wako magerezani, ndio tuliokubaliana kwamba sasa leo jioni tutapata taarifa watolewe, alafu mambo mengine sasa ya kupanga tunaendaje, mipaka iweje na namna gani tufanye biashara zetu. Sasa ndio tutakaa madisi wote watatu hawa pamoja na ule mwenzetu wa Taveta tuweze kukubaliana. Kwa hiyo kikao cha leo kimezaa matunda makubwa sana kwa mustakabali ya vijana wetu. Kama mnavyofahamu, mpaka hauhami utaendelea kuwepo. Changamoto hizi za COVID bado zipo Kenya, Tanzania hakuna. Kwa hiyo yote kwa yote tutaendelea kushirikiana na vijana wetu, hawatachukua sheria mikononi mpaka hapo tutakapofikia mwafaka ule wa moja kwa moja. Kwa hiyo vikao hivi ni mwendelezo na vinaendelea. Tutakaa baada ya leo kupata majibu ya DC wa Taveta, tutakaa na kupanga ratiba ya vikao na vitakuwa vya haraka na vya mara kwa mara.
Ili aweze kutuleta pamoja kamati zote mbili ya Rombo na Taveta ya security, kwa sababu ya yule tofauti tofauti ambazo tumeweza kupata kwa zile wiki mbili zimepita, lakini tumeweza kuzungumza, tutarekebisha mahali ambapo inatakiwa irekebishwe. Wananchi wa Holili, wananchi wa Taveta, kuna ile mahali ambayo watatakiwa warekebishe na kudumisha sheria. Yale mambo yote tumezungumza, mkuu wa mkoa ataitangaza. Mengine bado tunaendelea kurekebisha, na kama vile ambapo walisema tukimaliza mkutano wetu kwamba mkutano umeahirishwa tu au kumalizika. So kama bado kutakuwa na umuhimu ya kukutana tena, tutakutana kwa sababu ya ujirani mwema kati ya Tanzania na Kenya, ndio tuweze kuishi vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.